Ni katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV asubuhi ya leo ya siku ya Jumamosi ya Juni mosi mwaka 2019, na tukiwa na magazeti mbalimbali kwa siku hii ya Jumamosi yakiwa na habari mbalimbali. Tukiliangalia hapo tunalo gazeti la Nipashe na habari kubwa ikisema Mo Dewji afunguka kutekwa kwake, ndio habari kubwa kupitia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Vile vile Uhuru, TAKUKURU yanusa maficho ya bilionea, ndio habari kubwa hii kupitia ukurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile Mwananchi limeandika kwamba Lukuvi yaagiza migogoro ya ardhi iishe kabla ya uchaguzi wa mitaa. Habari hii utaendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani na ndio habari kubwa. Habari Leo vile vile vifungo faini mifuko ya plastiki kuanza leo. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, ndio habari kubwa. Lakini vile vile Mtanzania limeandika kwamba kazi imeanza, vita ya mifuko ya plastiki. Ndio habari kubwa ambayo limeandikwa katika gazeti hili la Mtanzania. Tunalo pia gazeti la Risasi, hili lilikuwa ni gazeti la Udaku Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Magazeti haya yote yakiwa na habari kemkem kwa siku ya leo ya Jumamosi. Basi tuanze na gazeti la Nipashe kupitia ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili likiwa na habari mbalimbali, lakini kubwa kama nilivyosema hapo mwanzo, nasema Mo Dewji afunguka kutekwa kwake. Habari ikiendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Vile vile CCM yatangaza kuwatosa wagombea wanaoitoa jasho. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Mifuko mbadala kama dhahabu, wafanyabiashara waigombea kila kona, hata iliyopo bei yake haikamatiki. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Daktari matatani tuhuma za rushwa ni habari nyingine hiyo, na nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Pata nakala ya gazeti hili kwa siku leo ya Jumamosi, habari hizi mbalimbali kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari za michezo zinasema kwamba Ndugai yaitaka Simba ijipange ili ifanye vyema katika mashindano ya ligi mabingwa Afrika mwakani. Lakini vile vile Azam FC Lipuli ya Patoshi Lindi, Stars mambo mazuri Afcon, lakini Conte atua rasmi Inter. Ndizo habari mbalimbali za michezo hizo kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumamosi. Mwananchi kwa siku ya leo limeandika kwamba Lukuvi yaagiza migogoro ya ardhi iishe kabla ya uchaguzi wa mitaa. Habari inaendelea kupitia ukurasa tano. Serikali ya mkana hapi vitambulisho vya machinga. Tani 200 za mifuko ya plastiki za kusanywa Dar, kilo 500 Arusha. Tumbaku chanzo cha pumu, homa ya mapafu, na habari mbalimbali zote hizi katika ukurasa mbele, na utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma ni habari za michezo zikisema ligi ya mabingwa ukizubaa umepigwa, lakini hatumwe mtoto dukani, Azam Lipuli FA. Hizi zote zikiwa ni habari za michezo mbalimbali katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Uhuru kwa siku ya leo limeandika kwamba TAKUKURU anusa maficho ya bilionia ni yule mwanadada anayemiliki majumba na magari ya kifahari. Habari inaendelea kupitia ukurasa pili. Lukuvi atangaza rasmi usajili wa hati za makazi kwa simu, lakini wafanyakazi UMG watakiwa kuchapa kazi kwa weledi, na habari nyingine mbalimbali. Zote hizi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani zinasema serikali yatoa maagizo mazito Simba Yanga, lakini tusifanye mchezo na Simba, asema Mo. Stars ya ula, lakini fainali ya UEFA Tottenham Liverpool kusimamisha dunia leo saa 3:50 usiku. Ndizo habari mbalimbali za michezo za kitaifa na kimataifa, na zote utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo ya Jumamosi. Mtanzania kwa siku ya leo limeandika kwamba kazi imeanza vita mifuko ya plastiki, maofisa wa mwagwa kukagua kiwanda cha kutwa na tani 100. Vile vile serikali yataifisha dhahabu ya bilioni 27, askari adai kupigwa jiwe maandamano Chadema, na habari nyingine mbalimbali. Zote hizi utaendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo Jumamosi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema kombe la FA ni fainali ya mshike mshike, Ndugai yataka Simba kufanya makubwa zaidi, lakini Conte atoa rasmi Inter Milan. Mahakama apokea vielelezo kesi ya kina Aveva. Ni habari nyingine hiyo pia katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, gazeti la Mtanzania. Tukiangalia gazeti, habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Habari Leo, gazeti hili limeandika vifungo fine mifuko ya plastiki kuanza leo, lakini vile vile jipya la bainika aliyejipasua tumbo kutoa mtoto, dhahabu wa bilioni 27 za uhujumu uchumi za kabidhiwa serikali, serikali WB kuimarisha matumizi bora ya ardhi. Zote hizi zikiwa ni habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo Jumamosi. Katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani zinasema Simba tenga bilioni 2 za usajili, TFF yapata udhamini wa jezi, Azam Lipuli za tambiana fainali FA, Liverpool Tottenham ni kifo, serikali yataka wana michezo kupima afya. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo, na zote utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo tunalo gazeti la Risasi. Gazeti hili kama linavyoonekana lina habari mbalimbali katika ukurasa wake wa mbele, katika ukurasa wake wa nyuma vile vile. Hizi zote habari utaendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Risasi kwa siku ya leo. Tuangalie magazeti ya michezo, nikianza na Bingwa. Bingwa alikuwa limeandika Mo asema ajibu tulizeni bole, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Vile vile Yanga Sport Club klabu ya geuka dili, Oliver Gerard yapeleka ushauri Arsenal, lakini picha la Liverpool Tottenham utamu uko hapa bwana, Kagere Lulu Africa. Ndizo habari hizo mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba Tottenham dhidi ya Liverpool jasho na damu, lakini Ramos asema nitazeeka Madrid siondoki, Joshua Ruiz Jr patachimbika. Ndizo habari mbalimbali za michezo hizo za kimataifa kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa. Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika Yanga mpya usipime, Shishimbi Yondani na Feitoto ni mzuka mpya. Vilevile wakala aleta watatu Simba, Shiza Kichuya shujaa mwenye siri nzito ya msoto wa maisha. Ndizo habari hizo mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa nyuma habari za michezo za kimataifa zinasema Dilema mastaa washika pabaya Klopp Pochettino huko Madrid, lakini Coutinho atakiwa Chelsea, amrithi Eden Hazard. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo za kimataifa katika ukurasa nyuma gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo Jumamosi. Basi tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com kwa siku ya leo ya Jumamosi. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ninaitwa Alice Tupa.